Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye umepata kibali. Basi tutaenda kwanza kwa habari ya prayer marathon yetu ya pili ambayo inahusiana na roho ya hekima. Sasa nachotamani tufanye, tutaomba tu maombi ya kufungua, yani ya kuombea hiki kipindi, yani ili neno tunaloenda kulisikia, lakini pale mwishoni tutakuwa na maombi. Nitaenda mpaka saa 12 at least na dakika 35 au 40, then tutaomba. Kwa hiyo sasa hivi twende mbele za Bwana, tumshukuru Mungu, lakini tujiweke wakfu kwa ajili ya haya maombi. Tujiweke wakfu kwa ajili ya hizi siku 10 zilizoko mbele yetu kwa habari ya kuomba roho ya hekima. Haleluya. Kujiweka wakfu maana yake ni nini? Kutengwa. Unajitoa sadaka, unajidhabihu kwa Bwana. Unamwambia Bwana, nimekuja mbele zako, nitakase kwa ajili ya hizi siku 10 za haya maombi. Usitamani kukosa siku hata moja. Na maombi haya tutayafanya asubuhi kipindi hiki cha Amka na Rehoboth, tutafanya pia mchana. Na leo siku ya Jumatatu tuna ndimi za moto usiku. Tutaomba kwa habari ya roho ya hekima kwa kunena kwa lugha kwa masaa 2. Haleluya. Na siku ya Ijumaa tuna mkesha, tutaomba kwa habari ya roho ya hekima. Kwa hiyo asubuhi hii omba, sikia mtu wa Mungu. Paulo anasema katika Waefeso mlango ule wa 6 mstari wa 10 na kuendelea, sema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Alafu anasema basi twaeni silaha zote mpate kushindana wakati wa uovu. Anazielezea zile silaha, anasema chapeo ya wokovu, diria ya kifuani, anasema ngao ya imani, anasema mfungiwe kweli viunoni, anasema kwenye miguu yenu mfungiwe utayari. Bwana Yesu asifiwe. Afu anasema na nini? Na neno la Mungu ambao ni upanga wa Roho. Kwa nini nataka nimekwambia huu mstari? Nimekwambia kwa sababu gani? Tunapoenda kuomba kwa habari ya hekima, hekima ni mojawapo ya silaha. Hekima ni mojawapo ya silaha. Silaha za Mkristo ziko nyingi. Silaha za mwamini anayemwamini Mungu, anayemwamini Yesu Kristo ziko nyingi. Kwa hiyo adui atapigana na wewe kwa namna yoyote usipate kuzijua na kuzitumia. Hekima ni silaha. Kwa hiyo adui atakuficha kwa namna yote usijue, ili uendelee kuishi maisha ya kawaida. Wanasema uendelee kuishi ordinary life. There is an extraordinary life ambayo Mungu anataka uishi. Hekima ni silaha. Unasema Lydia, unasema nini? Kuna mahali unaweza ukatokea, let's say umeinuliwa mashutumu. Unatamani uongee, uambie no, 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 mimi I didn't do this. Sijafanya hiki kitu. Hiki mnanisingizia. Hiki. Unajua hekima ya dunia hii ni kwamba akikufanyia mtu kitu kibaya na wewe umrudishie kibaya. Lakini hekima ya Mungu, ukifanywa kitu kibaya, lipeni wema kwa ubaya. Sasa kuna mahali Mungu atataka unyamaze. Kuna mahali mtu Mungu atataka urespondi tofauti na walivyokufanyia. Shetani atataka usiwe na hiyo hekima ili uendelee kuishi maisha ambayo ni ya uharibifu. Kwa hiyo tunapoomba tuwekwe wakfu katika siku hizi 10, ni kwa sababu gani? Shetani anaweza kaintroduce tu kitu ambacho kitakufanya usiombe. Unaweza ukashangaa ghafla kumekuwa na mgonjwa nyumbani au amelazwa hospitali. Huu muda wa maombi wewe ndio unatakiwa ubebe chai, uende nini, uende ukamwone hospitali. Au ghafla unaweza ukashangaa ratiba ofisini imebadilika. Kwa hiyo ni kwa nini? Adui yuko kwenye malango ili kukuzuia. Unapotaka kwenda season mpya, Mungu ataleta vitu ambavyo ni vya tofauti ambavyo hukuwahi kuviomba. Na adui naye ataleta vitu ambavyo vitakufanya uone kwamba no, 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 kwa sababu ya hiki siwezi kufanya hiki. Kwa hiyo utafanya kile ambacho adui amekiinua. Nini nataka tuende kufanya, mtu wa Mungu? Tunaenda kujitakasa. Sikia, ukisoma kitabu kile cha Hesabu mlango ule wa 8. Neno nasema Mstari wa 21, Hesabu 8:21 anasema Walawi wakajitakasa na dhambi, nao wakafua nguo zao. Kisha Haruni akawasogeza mbele za Bwana wawe sadaka ya kutikiswa. Haruni akafanya kwa ajili yao ili kuwatakasa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 anasema kisha baada ya hayo Walawi wakaingia ili wafanye utumishi wao ndani ya hema ya kukutania mbele ya Haruni na mbele ya wanawe, kama Bwana alivyomwagiza Musa kwa habari za hao Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu kabla hawajaenda kumfanyia Mungu ibada, Walawi, Haruni ambaye alikuwa ni kuhani, kumbuka yeye alishatakaswa. Yeye kwenye malango, ukisoma Mambo ya Walawi 8 utakuta pale Musa anamtakasa Haruni na wanawe kwenye malango, anawaosha. Akimaliza kuwaosha anaanza kuwatakasa. Na watakasaje? Anachukua damu. Ukipata muda chukua, soma Mambo ya Walawi 8 yote. Anachukua damu, anatakasa masikio yao, mikono yao, vidole vyao vya gumba vya miguu, anawatakasa. Ili nini? Utumishi ulioko mbele yao ulikuwa unahitaji wawe covered with the blood. Sasa agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Kwa hiyo damu waliokuwa wanachukua wale ni damu ya sadaka ya kondoo au ya mbuzi iliyokuwa imewekwa kwenye madhabahu. Sasa Musa anafanyaje? Kwenye agano jipya tunaambiwa tuna agano lililo bora zaidi, agano la Yesu, agano la mjumbe wa agano jipya ambaye ni Bwana Yesu. Alitoa damu yake. Kwa hiyo kulingana na Ufunuo 5:9 pale na kuendelea, sema sisi kwa damu yake tulifanywa au tulinunuliwa tu, kwa damu ya Yesu tukafanywa kwa ukuhani na ufalme. Sasa kwa hiyo kwa damu ya Yesu ambayo iko kwenye madhabahu isiyofanyika kwa mikono katika ulimwengu wa roho, hiyo damu tunaichukua tunajitakasa sisi. Takasa masikio yako. Kwa nini? Takasa usikivu wako kwenye hizi siku 10. Tunapoomba kwa habari ya haya maombi ya roho ya hekima, Mungu atakusemesha vitu. Kuna vitu vingine utasemeshwa as vision, maono yatakuja mbele yako na kuandaa kabisa ili ujue kwamba kuna vitu ambavyo sio vya kawaida utakutana navyo. Vingine vitakuja kwa sauti ya Mungu kabisa, unaweza ukaisikia kabisa inakwambia njia ni hii. Kwenye Isaya anasema kwamba itasikika sauti masikioni kwako ikwambia njia ni hii, nawe utaifuata hiyo njia. Tegemea kukutana na hivyo vitu tunapoomba haya maombi. Lakini kuna vingine utasemeshwa kwa njia ya ndoto. Kwa sababu gani? Umeomba haya maombi. Kwa hiyo ili tuweze kumsikia Bwana kwa hizi siku ambazo tunajiweka wakfu, ni lazima tutakase masikio yetu. Ni lazima tutakase fahamu zetu, tuzitiishe ili tuweze kusikia cha Bwana. Ni lazima tutakase macho yetu ili tuweze kuona, macho ya mioyo. Anasema macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nini? Nuru. Kwa hiyo tunapoenda kuanza maombi haya ya kuombea hekima, ni lazima tuwekwe wakfu. Tutatakasa, takasa siku zile. Wakati tunaanza hivi nimeomba maombi ambayo sijui kama umeelewa, tumetakasa wiki nzima. Na kila mwisho wa mwezi hapa huwa mnakumbuka tukianza wiki ile ya tarehe 1 huwa tunatakasa mwezi mzima. Kwa nini? Siku ni lango. Siku ni mtumishi wa Mungu. Siku inaweza ikakupitishia maovu au mazuri. Siku moja inaweza ikabadilisha maisha ya mtu kabisa. Oh, alikuwa anafanya kazi akipata ajali tu moja inaweza ikamlaza kitandani au inaweza ikamuondoa na familia ikabadilika. Kwa nini nasema tujiweke wakfu? Tunajiweka wakfu kwa sababu shetani asije akavuruga maombi yetu. Haleluya. Weka wakfu nafsi yako, weka wakfu roho yako. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati 15, Mambo ya Nyakati wa kwanza 15 mstari wa 14, neno linasema basi makuhani na Walawi wakajitakasa ili wapate kulipandisha sanduku la Bwana Mungu wa Israeli. We are not allowed to pray or to carry the vessel of God without being sanctified. Unapotaka kubeba vitu vya kimungu, vitu vya kimungu, hekima ni kitu cha kimungu. Iko hekima ya Mungu, iko hekima ya shetani. Kama tunataka hekima ya Mungu ni lazima tuwe sanctified kuibeba. Haleluya. Lakini ukisoma Nehemia 12:30, neno linasema kwamba makuhani wakajitakasa, wakatakasa kuta, wakatakasa malango, wakatakasa na watu. Haleluya. Enda mbele za Bwana, mtu wa Mungu, omba utakaso, omba utakaso. Karabashandarabosika. Maombi haya sio maombi ya kawaida. Ni maombi ambayo yatakubadilishia mtazamo wako. Ni maombi ambayo yatabadilishia wengine kazi zao. Kuna wengine wanatumika mahali ambako Mungu hakutaka watumike.
Oh, wengine wanatumika lakini hawajatumika kwa viwango ambavyo Mungu anataka. Oh, your destiny, your work, you are going to perform in another dimension. Ni maombi ambayo yatakubadilishia mtembeo wako. Ni maombi ambayo yatakubadilishia namna unavyofanya kazi ofisini kwako. Oh, wengine ni kwenye ndoa mmekosa tu hekima. Ni maombi ambayo yanaenda kukubadilishia namna unavyoishi kwenye ndoa yako. Natamani uende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninazama kutakaswa na wewe. Ninazama kusafishwa na wewe. Ninazama kutengwa na wewe. For these 10 days I need to meet you, Lord Jesus. I need to see your presence. I need to see your wisdom. I need to feel your wisdom. Mwambie Bwana, kanda rabosika. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Nenda mbele za Bwana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tazama watoto wako wanaume kwa wanawake, tuko mbele yako Bwana asubuhi ya leo. Kanda rabo shaya ndarabosika rikorobo shantabayosa ndarabaseke. Katikati ya maelfu na mamilioni na mabilioni ya watu umetuchagua Bwana, ukatusemesha katika siku ya leo kwa habari ya kuomba roho ya hekima kutoka kwako. Baba, tunakutukuza, tunakubariki. Neno lako linasema ziko hekima za wanadamu, lakini pia iko hekima ya Mungu. Ramandorobosika riamashandarabosika. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, neno lako linasema katika Warumi 8, Warumi 1 mstari ule wa 28 ya kwamba tulipokukataa katika fahamu zetu Bwana, uliwaacha, walipokataa katika fahamu zao, uliwaacha e Bwana, wakafanya mambo yasiyofaa, wakafuata akili zao zisizofaa, wakaanza kutenda mambo yasiyowapasa. Baba, hatutamani kutembea mtembeo wa kukuacha. Tunakualika katika siku hizi 10 e Bwana, ambazo tunaenda kuomba kwa habari ya hekima katikati ya maisha ya kila mmoja wetu. Baba, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunanyenyekea, tunaomba utusamee. Umetusemesha mara kadha wa kadha kwa habari ya kuomba hekima. Oh, umetuonyesha saa ingine hata kwa njia ya ndoto, saa ingine hata kwa njia ya neno watumishi wako waliposema nasi, saa ingine uliwatumia watu wengine ambao ni wa kawaida kabisa Bwana kusema nasi kwa habari ya hekima. Oh, hatukusikia Bwana. Leo tunaomba rehema, tunaomba utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama Bwana, tuna siku 10 mbele yetu za kuomba kwa habari ya roho ya hekima. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja uliachilia utayari ndani yake wa kuweza kuomba kwa habari ya roho ya hekima. Baba, ninapeleka damu ya Yesu kwenye ufahamu wake, ninauteka kwa damu ya Yesu. Naangusha ngome za mawazo mabaya, ninaziangusha, nateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ninaangusha ngome za uharibifu zilizokaa kwenye fahamu, ngome za kuwaza kibaya vibaya, ngome za kujiwazia hasara, ngome za kujiwazia kushindwa, ngome za kujiwazia kukata tamaa. Toka achia wana wa Mungu, toka achia. Tunaialika hekima ya kimungu, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunajiweka wakfu siku ya leo ya kwanza. Damu ya Yesu kwenye fahamu zetu, damu ya Yesu kwenye nafsi, damu ya Yesu kwenye nafsi, damu ya Yesu kwenye roho zetu, damu ya Yesu kwenye nafsi zetu, damu ya Yesu kwenye miili yetu, ubongo wetu, damu ya Yesu rabo shata raba seke, miili yetu tunaiweka wakfu, tunaisemesha. Oh, mwili wangu sikia neno la Bwana, semesha mwili wako ya kwamba katika siku hizi 10, oh, sitamani kulala, sitamani kuchoka. Sikia neno la Bwana, mwili wangu hutaugua, mwili wangu hutakata tamaa, hutashindwa, hutakata tamaa kuomba katika jina la Yesu. Nasemeshwa ndani yangu ya Yamkini ndani yako Mungu amekusemesha kufunga kwa habari ya kuomba roho ya hekima. Oh, usemeshe mwili wako ya kwamba utafunga katika siku hizi 10. Uambie mwili wako unautiisha kwa damu ya Yesu. Unakamata fahamu zako, unakamata fikra zako kwa damu ya mwana kondoo. Hazitafurukuta, hazitafurukuta. Oh, kamata majira yako, kamata siku zako 10, zikamate, ziweke wakfu, dakika zake, sekunde zake, oh, rakashaka masaa yake kila siku weka wakfu kwa damu ya Yesu. Kuanzia tarehe 15 hadi 26 mwezi wa Mei tunaweka wakfu kwa damu ya Yesu. Raba shanda rabo sika rianda raba koro katili kataya mantele kotila yeke shanta raba koro mantili kataya mantele kotili kataya mantele kotila yeke nderebo shata raba koria. Mikakati ya adui ya kutuzuia kuomba tunaipangua pangua na kuisambaratisha. Tunaweka wakfu muda wetu, tunaweka wakfu masaa ya kuomba, tunaweka wakfu ile asubuhi saa 11:30 hadi saa 1 ya kila siku mpaka tarehe 26. Tunaweka wakfu kwa damu ya Yesu. Oh, tunaweka wakfu ile saa 7 mchana mpaka saa 8 katika siku hizi 10 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakataa e Bwana, tunakataa interference yoyote itakayotuzuia kufanya maombi haya, itakayotuzuia kurusha vipindi hivi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Raba shanda rabo sika rianda raba koria ropo shata raba koria. Tunanyamazisha mikakati ya adui inayotuzuia kuomba maombi haya. Toka, achia mbele zetu, toka, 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 toka mbele yetu, toka, toka, fungasha, fungasha any network of the devil, tunakulani kwa jina la Yesu. Toka, achia malango yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Raba shanda raba koria mando robo shaka taya ropo sika rianda raba koria manda raba seke taya ora kashanda raba koria anda rama sheketa ropo sika rapa koro matili kataya matele kotila yeke nyana mando lokotili. Kata adui kupitisha uovu wowote katika siku hizi 10 ambao unaweza ukakuzuia kuomba. Kataa, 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 kataa. Mwambie Bwana, ninajiweka wakfu, ninajiweka wakfu, ninajiweka wakfu malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu. Rama shanda rabo sika kanda rabo sika korianda raba shenderebo saka. Sikia, ngoja nikupe mifano miwili. Leo ni siku ya kwanza, ni lango katika maombi. Ukisoma Kutoka 12, wakina Musa wamekaa utumwani miaka 430. Mungu anamwambia, sikia Musa, na hii itakuwa ni mwanzo wa majira kwenu, itakuwa mwanzo wa siku kwenu. Siku zote walikuwa wanaishi, lakini kuna siku ambayo waliambiwa itakuwa mwanzo wa majira. Ngoja nikusomee ili unapoombea lango la siku, lango la haya maombi, uombe kwa namna ya tofauti, mwana wa Mungu. Ramandoroboshakariandorobosika. Anasema Bwana akanena na Musa Kutoka 12 na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli ya kwamba waambieni, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo. Siku ya 10. Kwa hiyo siku ni kitu cha kupitisha vitu. Ukisoma Zaburi ya 110 mstari wa 3 anasema watu wa Mungu, watu wako walijitoa siku ya uweza wako. Kwa hiyo kuna siku inaoruhusu vitu kupita. Vinaweza vikawa vizuri au vibaya, it depend na aliyekaa kwenye malango. Aliyekaa kwenye lango la siku yako ndio anaamuru siku zako ziweje. Aliyekaa kwenye lango la majira yako ndio anadetermine. Kwa hiyo tunapoombea hii siku ya kwanza ili kukamata siku zote 10 za maombi, ujue hili ni lango rabo shaka. Sasa kwenye lango kuna kitasa. Ukisoma kwenye Ufunuo anasema naye hayo maombi ya watakatifu ni vitasa, vilionekana kama vitasa vya dhahabu. Sikia, kazi ya kitasa cha ni nini? Kuruhusu vitu kuingia au kuzuia. Halo. Kwa hiyo kama leo ni siku ya kwanza ya maombi yetu ya roho ya hekima, tuko kwenye mlango, tuko kwenye lango, na pale tunatakiwa kuruhusu au kuzuia cha Mungu au kuruhusu cha, yani sikia, yani tusipokaa sawa cha Mungu hakitapita, kitapita cha adui. Lakini tukiomba vizuri, cha Mungu kitapita, cha adui hakitapita. Tusipojua namna ya kuomba, cha adui kitapita badala ya cha Mungu. Kwa sababu gani? Unavyoomba maombi yako yanasimama kama kitasa. Haleluya. Ndio maana nakwambia omba mwa Mungu akupe nguvu.
Tumejiweka wakfu. Achia damu ya Yesu, mwambie Bwana, ninaomba damu yako kwenye malango ya hii siku ya kwanza. Damu ya Yesu kwenye malango ya siku zote 10. Adui asipitishe uovu, adui asipitishe mambo yake, asipitishe ndoto za kipepo. Unaomba kwa habari ya roho ya hekima afu akuletee mandoto ya kipepo. Mwambie Bwana, ninasimamisha damu yako kwenye mlango na maombi yangu yakawe kitasa cha kuzuia kila roho ya uharibifu, cha kuzuia kila nguvu za adui, cha kuzuia mimi kushindwa kuomba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rabo shanda raba koria ropo sika, kataa uharibifu wa adui katika siku hizi 10. Kataa, kataa ajali, kataa magonjwa, kataa hasara, kataa vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikakutoa uweponi mwa Bwana unapoomba kwa habari ya roho ya hekima. Rabo shanda raba sekeriando rika rabo shanda raba sinda raba koria rika rabo sinda raba sekeriando robo sika riko robo shanda raba sinda raba kolo kotili kataya ropo shata rapa sika riando robo sika. Tunasambaratisha mikakati ya adui ambayo ameipanga kuifanya kwenye malango kwa damu ya Yesu. Tunasambaratisha. Sisi ni wana wa ufalme, tutaomba roho ya hekima kwa siku zote zilizoko mbele yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rama shanda rabosika riko roboshata rabasika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Amen. Maombi mengine tutaomba dakika chache kabla ya kumaliza kipindi chetu. Amen. Tulikuwa tunajiweka wakfu kwa ajili ya Prayer Marathon Season 2, kuomba roho ya hekima. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kupitia katika YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, kumbuka kusubscribe, lakini share kwa wengine. Tuna maombi ambayo tunaanza leo, Prayer Marathon Season 2, kuomba roho ya hekima. Ni maombi ambayo tunaomba muda mrefu. Prayer Marathon sio unaomba siku moja au dakika ngapi umemaliza. Marathon, mnajua mbio za marathon, mbio za muda mrefu au mbio za masafa marefu. Kwa hiyo tunaposema hivi ni maombi ambayo hayapungui, yani siku 3 kwenda juu. Ingekuwa tunaomba muda wote ningekwambia okay, tunafanya marathon ya siku 2, siku moja nzima, lakini kwa sababu tunaomba kwa masaa, acha tuombe kwa hizi siku 10. Amen. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, lakini unaweza ukatamani kutembea na sisi na kujua updates mbalimbali za maombi haya. Tuma namba yako kwenye 0758940388 ili uweze kuungwa kwenye WhatsApp group ya huduma, ambapo kule tunaachilia kila taarifa ambayo inahusiana na maombi au na vitu vingine tunavyovifanya vya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi natamani tupate kujifunza kidogo, alafu tutaomba. Kumwomba Mungu roho ya hekima, kutoka neno ambalo tuliliweka ambalo linabeba maombi, Kutoka 28:3. Kutoka 28 mstari ule wa 3 anasema, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima, wenye moyo wa hekima, niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani. Natamani nisome hili neno katika Amplified Bible Version. Amplified Bible Version, Exodus 28. Exodus 28 verse 3. It's read like, tell all who are expert, whom I have endowed with skill and good judgment, that they shall made Aaron's garments to sanctify him for my priesthood. Lakini ukisoma New King James Version anasema, sorry, nachotaka hapa ni upate uelewa vizuri wa hili neno kabla hujaanza kuomba. New King James Version, Exodus 28 verse 3 anasema, so you shall speak to all who are gifted artisans from I have filled with the spirit of wisdom, that they may make Aaron's garments to consecrate him, that he may minister to me as a priest. So you shall speak to all who are gifted artisans, whom I have filled with the spirit of wisdom, that they may make Aaron's garments to consecrate him, that he may minister to me as a priest. Ukisoma hii mistari yote mitatu kwenye Kiswahili, ukasoma kwenye New King James Version na ukasoma kwenye Amplified Bible, kuna vitu natamani hapo uvione kwa habari ya hekima. Wakati tunasoma Bible hii ya Kiswahili, utaona kitu kimoja hapa ambacho kwingine hakijasemwa, lakini anasema, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima. Wenye moyo wa hekima. Sasa nachotaka usikione hapa ni nini? Mara nyingi Biblia inapoongea moyo, inaongea kwa habari ya nafsi. Tuko pamoja? Moyo wa hekima, nafsi. Sasa wale ambao mmepita pita shule kidogo ambazo tumekuwa tunapita hapa, nilikwambia huko kipindi cha nyuma, nafsini mwa mtu ndipo palipojazwa uwezo wa kufanya maamuzi. Nafsi ndio imekaa kama daraja kati ya roho na mwili. Kwa hiyo akili haitoki mwilini, akili haitoki rohoni, akili imekaa kwenye nafsi. Ili nafsi iwe na akili nyingi inategemea inapataje, imejiconnect vipi kupokea taarifa kutoka rohoni. Halo. Sasa roho wa Mungu, kuna roho yako kama roho yako, afu kuna roho wa Mungu akaenda ndani yetu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Kuna roho zetu ambazo zinatupa maisha. Yaani ili uishi lazima ndani yako kuwe na roho. Ili uwe na uzima lazima kuwe na roho. Lakini ili uwe na uzima wa milele, Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako. Sasa anaposema kwamba hawa watu nimewapa moyo wa hekima, anajaribu kuongea kwa habari ya nafsi ambayo imekarabatiwa. Sasa unajua, nilipokuwa nasoma hizi Biblia zote tatu nilijiuliza maswali. Kwa sababu gani? Amplified yeye anasema tell all who are expert. Huyu anatuambia ya kwamba waambie wale wenye moyo wa hekima. Kwa hiyo hekima inaongelewa hapa ni nini? Ni ujuzi. Sikia, New King James anasema so you shall speak to all who are gifted. Bwana Yesu asifiwe. All who are gifted artisans who I have filled with the spirit of wisdom. So hekima inapojazwa kwenye nafsi inampa mtu ujuzi, huo ujuzi ambao ni wa tofauti unaomfanya mtu kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Unasema Lydia, unasema nini? Anasema hivi, waambie, nao utawaambia watu wenye moyo wa hekima niliowajaza roho ya hekima. King James anasemaje? So you shall speak to all who are gifted artisans. Na huyo anasemaje Amplified? Tell all who are expert. Kwa hiyo according to Kiswahili ni waambie watu wenye moyo wenye hekima niliowajaza roho ya hekima. Kwa hiyo nafsi, nimekwambia moyo kwenye Biblia unakuwa regarded kama nafsi. Kuna moyo kama moyo wako wa nyama una pump damu, pump damu, pump damu. Kuna mwanamuziki mmoja wa dunia aliimba wimbo ambao ndio ni mzuri, lakini alisema moyo sukuma damu, acha kusukuma mambo mengine. Okay, kuna ule moyo unaosukuma damu, lakini mara nyingi Biblia ikiongea kwa habari ya moyo, it speak about the soul. Kwa hiyo anasema wale watu ambao nafsi zao nimeziweka roho ya hekima, watengeneze mavazi mazuri ambao mavazi atayavaa Haruni wakati anafanya ibada, wakati anatumika katika utumishi niliompa. Sasa tunaenda taratibu, watu wa Mungu, ili wakati unaanza kuomba uanze kuomba kwa namna ambayo Mungu atatukuzwa mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili niweze kufanya huduma kwa namna tofauti, ili niweze kufanya biashara kwa namna tofauti, Ili niweze kuwa na ndoa ambayo ni ya tofauti ya kimungu, ili niweze kuraise watoto ambao nitawaraise according to God's standard, ni lazima nafsi yangu iwe imejazwa kitu kinaitwa roho ya hekima au spirit of wisdom. Hallelujah. Roho wa Mungu asipokuwa ndani yako, akiwepo roho adui, nafsi yako itajaa kile cha adui. Kwa hiyo utatembea kama adui anavyotaka utembee. Ukiwa umejazwa roho wa Mungu, nafsi yako itapewa taarifa za kimungu, itapewa namna ya kimungu, itapewa kutenda kwa staili ya kimungu, ambapo sasa tutaanza kuona ujuzi wa tofauti. Kwa nini naongea hivi vitu? Ngoja nikupe mfano kabla hatujaanza kueleza hekima ni nini na nini. Hapo ulipo wewe, sijui umesoma kwa level gani, lakini kwenye level ambao umesoma kuna watu ambao darasani mlikuwa mnakuwa wa kwanza, kuna wengine walikuwa wanakuwa katikati, wengine ni average, wengine wanakuwa wa mwisho. Wengine mmeenda paka chuo kikuu, kuna wale walikuwa wanaitwa extra, extra genius, GPA zao ni zile tunaita nini? Distinction, wana distinction. Si distinction, kuna nini? Kuna ziko za aina tatu, kuna yani zipo, kuna wale wa kawaida, kuna wale ambao ziko yani wako wamefaulu kuliko wengine. Sasa nilikuwa nataka kusema nini? Hekima inapokuwa ndani ya mtu ni tofauti na akili ambazo tunaziacquire kwenye mazingira au darasani. Kuna mtu ambaye anaweza akasoma na akapata GPA ya juu au akafaulu kwa viwango vya juu, lakini akawa na maisha ambayo ni miserable, maisha ambayo si ya kawaida sana, maisha ambayo hayana performance za kimungu, maisha ambayo yani sijui nikuelezeje uelewe, lakini ni maisha ambayo hayaeleweki. Mara nyingi nakuwa nawaambia kuna mtu anaweza akawa ana degree 3, ana PhD, wameshafika wanamuita professor, lakini analala kwenye mitaro, analewa, nyumbani haendi, anaweza akawa yani unajiuliza hii elimu ni maana yake nini? Hapo sasa ndo unabidi utofautishe nafsi yake imejazwa kitu gani. Nafsi iliyojazwa hekima ya kimungu, nataka nikwambie, ana akili za darasani amefaulu, lakini kwenye performance, kwenye maisha anaoishi, tunamuona anaishi standard ya kimungu. Tunaona kila anachokifanya kinaenda kimenyoka, kimebarikiwa. Tunamwona ana mafanikio kazini, tunamwona ana mafanikio aidha ni kwenye biashara, tunamwona kwenye ndoa yake ana mafanikio, tunaona watoto wake wana mafanikio. Sababu gani? Kuna roho ya hekima ndani yake. Anasema hao watu nimewajaza roho ya hekima kwenye nafsi zao. That's why they are gifted. Wana vipawa, wana karama. Hello. Sasa kwa nini tunaenda kuomba maombi haya? Na kwa nini tunajifunza kwa habari ya hekima na kuomba? Cha kwanza, natamani tupate uelewa wa hekima na roho ya hekima. Cha pili, tunatamani kujifunza umuhimu wa roho ya hekima. Lakini cha tatu, tunatamani tumwombe Mungu atupe roho ya hekima. Ndani ya hizi siku 10 tutakuwa tumepata uelewa wa hekima na roho ya hekima. Lakini tutakuwa tumepata kujifunza umuhimu wa roho ya hekima. Lakini pia tutakuwa tumepata au tutamwomba Mungu atupe roho ya hekima. Sasa hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu, uzoefu na maarifa unaoambatana na roho, au matokeo tarajiwa yanayotegemewa au matokeo tarajiwa yanategemea ni aina gani ya roho inaosukuma kutoka ndani. Inaweza kuwa roho ya Mungu au roho ya shetani. Halo. Hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu. Ukisoma kitabu cha Isaya mlango ule wa 11 mstari ule wa pili, wa kwanza na wa pili, anasema litatokea chipukizi katika shina la Yese. Anasema hilo chipukizi litakuwa na roho wa Bwana ndani yake, roho ya hekima na roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Anaongea kwa habari ya roho 7 ambazo zilikuwa zimejawa ndani ya Yesu Kristo.
Sasa anaposema ya kwamba hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri, sikia, anasema roho ya hekima na roho ya ufahamu. Roho ya hekima ni uwezo, anasema sorry, hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu. Sasa kuna roho ya ufahamu, lakini kuna fahamu. Nikitaka kuambia fahamu, kwa mfano, kwa Kiingereza tunaita nini? Mfumo wa ufahamu, mfumo wa fahamu, nerve system. Mguu wako ukikanyaga moto, ukikanyaga mkaa ambao ulikuwa hujazima, kama ni umekanyaga kwenye mguu, ghafla utasikia maumivu. Yale maumivu ni kwamba kuna taarifa inatoka kwenye mguu mpaka kwenye ubongo. Kuna mifumo, mishipa, nerve system ambayo inapeleka taarifa. Sasa tunapokuja kwenye spiritual wise, hekima ili iweze kuonekana inatokana na nini? Na ufahamu ambao unatoka ndani, na huu ni vitu ambavyo ni intangible, havishikiki, havionekani, lakini vimekaa katika mambo yani kiroho zaidi. Kwa hiyo ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu. Ufahamu. Ufahamu, unaelewa nini? Unaona nini? Unapokiona kile unafahamu nini? Haleluya. Alafu anasema hii kitu inaambatana na roho. Ili hekima mpaka iwe hekima ni lazima kuwe na roho fulani inaodrive ile hekima. Hekima inaonekana kwenye nini? How I speak, how I talk, how I perform things. Utendaji kazi wa kwangu, uongeaji wangu, nina respond, yani navyo kabiliana na vitu. Hekima inaongea japo haionekani. Halo. So, nikakwambia kwamba hekima inaonekana katika utendaji, lakini ikitokea katika uwezo wa ndani. Hekima inaonekana katika, unasikia ametenda kwa hekima. Unasikia fulani, yule mama ana hekima sana, yule baba ana hekima sana. Kwenye vikao mnaweza mkawa na kikao, mko labda kikao cha watu 50, watu wakaongea wakaongea wakaongea, wakavurugana wakavurugana, afu kuna mtu mmoja tu akisimama. Mimi na rafiki yangu mmoja ambaye huwa mimi namwambia ana hekima sana, tuliwahi kufanya naye kazi mahali, lakini mpaka sasa hivi ni mdada ambaye yani mnaweza mkaaju, watu wakaaju wakadebate, afu yeye sio mtu wa kuongea haraka, atatulia. Lakini akinyosha kidole au akitajwa fulani akiongea, yani hata kama watu walikuwa wamegeukia upande ule wote, wamepitisha maamuzi fulani, akiongea yule dada huwa kila mtu anatikisa kichwa. Alafu mnasema fulani ana hekima sana, fulani ana hekima sana. Kwa nini? Ni uwezo unaonekana, yani hekima inaonekana katika utendaji, hekima inaonekana katika kuongea, lakini haishikiki, inatoka ndani ya mtu. Hekima inaonekana kwenye maneno. Sio kama unaelewa. Hekima inadhihirika katika ujuzi. Ni wote tumesoma ualimu, lakini kwa nini mwalimu huyu ana utofauti na mwalimu huyu? Rudi kwenye ile Kutoka 28, anasema mioyo ambayo nimeijaza hekima. Kwa hiyo kiwango cha ujuzi wa mtu ili uonekane performance yake inategemea na level ya alichojazwa, level ya hekima aliyojazwa. Kiwango cha hekima kilichojazwa ndani yake kinaathiri kiwango cha utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inajumuisha akili na ufahamu wa mtu katika kutenda jambo fulani. Kwa mfano Mwanzo 41 mstari ule wa 39. Sorry. Mwanzo 41 mstari ule wa 39, neno linasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Kwa nini Farao alifika kwenye hiyo pointi? Kwa sababu kile alichokisema Yusufu, suluhu aliyoitoa Yusufu, kwamba sikia Farao, wasomaji wa Biblia mnajua background ya Farao na Yusufu. Farao, umeota ndoto mbili.
Moja inaonyesha ng'ombe walionenepa na ng'ombe wembamba. Wale ng'ombe waliokonda wakameza ng'ombe wanene. Na pia ndoto nyingine inaonyesha masuke saba, masuke saba manene, masuke saba membamba. Yale masuke saba membamba yanameza manene. Okay. Farao, nimeshindwa kutafsiri hiyo ndoto. Nimetafutiwa mtu ambaye atanitafsiria. Ameletwa mfungwa mmoja huko gerezani anaitwa Yusufu. Anakuja ananitafsiria sasa, ananiambia, oh, Farao, sikia hii ndoto uliota yote ni kitu kimoja. Ng'ombe saba wembamba wanamaanisha miaka 7 ya njaa, ng'ombe saba wanene wanamaanisha miaka 8, miaka 7 ya shibe. Masuke saba miaka 7 ya njaa yale membamba, na manene miaka 7 ya chakula. Kwa hiyo miaka 7 ya njaa itakapokuja itameza ile miaka 7 ya chakula. Watu watasahau hata kama waliwahi kuvuna chakula cha kutosha kikapitiliza. Farao anajiuliza hii akili ni ya wapi? Hii hekima ni ya wapi? Anaishia kusema kama alivyosema katika Mwanzo 41 mstari ule wa Mwanzo 41:39, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Kwa hiyo hekima inaonekana katika ujuzi, hekima inaonekana katika kuongea, hekima inaonekana katika utatuzi wa matatizo. Mambo ya kujifunza na kuelewa kuhusu hekima. Kila kitu unachokiona hapa duniani ni matokeo ya hekima fulani. Kila unachokiona, kiwe kizuri au kibaya, ni matokeo ya hekima fulani. Tutapoenda huko mbele utaona kuna hekima ya dunia hii, kuna hekima ya shetani, kuna hekima ya Mungu. Hata ulimwengu Mungu aliumba kwa hekima yake. Nimesema kila kitu unachokiona hapa duniani ni matokeo ya hekima fulani. Hata ulimwengu tunauona Mungu aliumba kwa hekima yake. Zaburi ya 104 mstari wa 24. Natamani tupate dakika 10 za kuomba. Zaburi ya 104 mstari wa 24. Neno linasema, E Bwana, jinsi gani yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia, dunia imejaa mali zako. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia, dunia imejaa mali zako. Hello. Kwa hiyo kama Mungu amefanya dunia kwa hekima, kazi ulioifanya Mungu alijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kazi unaoifanya, wito Mungu aliweka ndani yako aliujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kama yeye alitumia kuumba, alitumia hekima kuifanya dunia akaijaza mali, ili na wewe uweze kuperform kwenye hiyo kazi, ili na wewe uweze kupata mali na utajiri na heshima, ni lazima uombe hekima ya Mungu. Haleluya. Ni lazima uombe hekima ya Mungu. We cannot perform according to God's standard without having God's wisdom. We cannot achieve to God's standard without asking God to grant us with the spirit of wisdom. Kwa hiyo tuna dakika 10. Mchana tutakuwa na maombi tena. Twende tukaombe Mungu, tujenge msingi. Tuweke msingi. Mwambie Bwana, ninajitakasa. Tuliomba kujitakasa saa zile, lakini sasa hivi tutaenda mbele za Bwana kwa dakika chache tulizonazo, tujitakase nafsi zetu ili Mungu aweze kudondosha au aweze kupata nafasi ya kuachilia vitu vinavyohusiana na hekima ndani ya nafsi yako. Sikia, tunaenda kujitakasa. Muda ule kwa tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku 10, tukawa tunaombea hizi siku. Sasa hivi tunaenda kutakasa nafsi zetu. Kumbuka, nafsi ni daraja kati ya roho na mwili.
Nafsi ina communicate au inawasiliana na roho yako, inachukua kilichojazwa rohoni inapeleka kwenye mwili. Nafsi inachukua taarifa kutoka mwili inapeleka rohoni. Mwili ukisema sitaki kuomba, nafsi yako kama imekamatwa na adui itapeleka rohoni, sitaki kuomba, utalala. Lakini kama nafsi imeshatengenezwa, mwili hata ukisema sitaki kuomba leo, yani mwili, roho, nafsi itasema ninaomba. Kwa sababu gani? Yesu alisema kila anayetaka kuiona nafsi yake lazima ipoteze. Kwa hiyo tunaenda kuombea nafsi zetu asubuhi ya leo. Dakika 9 tulizonazo, dakika 9, rama shanda rabo sikaria maseke. Mwambie Bwana, ninatamani nafsi yangu kuiweka wakfu. Lakini kingine ambacho nasikia kusema na wewe, Yesu anasema itoeni miili yenu. Neno linasema kwenye Warumi na itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kupendeza. Dhabihu ni sadaka. Tunapoanza haya maombi, mtu wa Mungu, unajiambatanisha nafsi yako na sadaka ipitao sadaka zote, sadaka ya damu ya Yesu. Lakini pia toa sadaka yako. Unaweza ukatoa sadaka yako ukaisemesha kitu kwa ajili ya maombi haya katika siku hizi 10, kujiweka wakfu. Hamna sadaka iliyotolewa madhabahuni ikabaki kama ilivyo. Ibrahimu alipompeleka Isaka madhabahuni, Isaka aliyerudi alikuwa sio Isaka, alikuwa ni baraka. Kwa hiyo na wewe unapoenda mbele za Bwana, toa sadaka yako, ungamanisha nafsi yako. Neno linaniambia, anasema ya kwamba hazina yenu ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ungamanisha sadaka yako au moyo wako kwa kutoa sadaka ambao utaiungamanisha na sadaka ya Yesu. Kwa hiyo tunapojitakasa kwa damu ya Yesu, toa sadaka kama nini? Ishara ya mwilini kwamba Mungu, nimesikia kwa habari ya kitu cha hekima. Leo ninapoenda kwanza, ninatoa sadaka yangu, ninajiungamanisha na sadaka ipitao sadaka zote. Mungu, ninaomba nafsi yangu ipate nafasi kwa ajili ya kitu chako. Namba za kutuma sadaka ni 0758 940 388. 0758 940 388. Natamani niombe kwa ajili ya sadaka, then tunaingia kwenye maombi ya nafsi kwa dakika zilizoko mbele yetu, ili nafsi yako iondolewe kila kinachosumbua, hekima ya Mungu ianze kuingia ndani yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaenda kutoa sadaka zetu. E Bwana, angalia nafsi ya mama yule, angalia nafsi ya baba yule, angalia nafsi ya kijana yule wa kike, angalia nafsi ya kijana yule wa kiume. Baba, tunavitoa madhabahuni pako. Tunapotoa sadaka zetu, tunaungamanisha na sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ipitayo sadaka zote. E Bwana, ile sadaka ya damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yetu, kinyume na mabaya. Sadaka ile Bwana ikawasilishe mioyo yetu mbele zako. Tunapoingia kwenye madhabahu yako, e Bwana, isiyofanywa kwa mikono, ukatutakase. Amen. Basi nenda mbele za Bwana, aomba kwa ajili ya nafsi yako. Angusha ngome za mawazo mabaya. Mawazo yanakaa katika nafsi. Yesu anasema unavyo, neno linasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi yako inaona nini? Nafsi yako inamuona Mungu au inaona nguvu za giza? Nafsi yako inaona kushinda au nafsi yako inaona kushindwa? Oh, nafsi yako imejaa furaha na amani au nafsi yako imejaa uchungu? Nenda mbele za Bwana, peleka damu ya Yesu. Tubu kwa ajili ya chochote ulichoruhusu kikakaa kwenye nafsi yako, kiasi kwamba Mungu anapotafuta nafasi kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, aachilie hekima ya kimungu, haoni. Anaona uchungu, anaona discouragements, anaona kukata tamaa, anaona kurudi nyuma, anaona roho za ukiwa. Peleka damu ya Yesu kwenye nafsi yako. Ribo shanta raba sekendaya mando robo shakataya ropo sika, nafsi zilizojeruhika Bwana, nafsi ambazo zimejawa na uchungu, nafsi ambazo zimekata tamaa kiasi kwamba hekima ya kimungu haiwezi tena kukaa. Kwa damu ya Yesu Kristo, turehemu Bwana, turehemu, tutakase kwa damu yako, tupe tena kibali e Bwana. Uchungu uliokaa kwenye mioyo ya watu wako tunaung'oa kwa damu ya Yesu. Nafsi zao e Bwana ziondolewe kila makando kando ya adui, ziondolewe kila mapando ya adui, zipate kusimama tena mbele zako, zipate kukusikia tena. Ukiangusha e Bwana hekima ya kimungu, ukipanda hekima ya kimungu kwenye nafsi. Ramandorobo shakarianda ropo sakarianda rabakoria ropo sakatayando robosika. Semesha nafsi yako. Kuna watu mmekata tamaa Kiasi kwamba ukisikia maombi umekata tamaa, huoni tena namna ya kuomba kwa sababu hujapata majibu, kwa sababu umekutana na changamoto mbalimbali. Nataka nikwambie Zaburi ya 103, hata Daudi alikutana na mambo magumu, nafsi yake ikainama, akasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilimidi jina lako. Kuna mahali Daudi anasemesha nafsi yake, anasema, e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Mwambie Bwana, nafsi yangu hata kama imejeruhika, imejeruhika na majaribu niliyokutana nayo, imejeruhika na changamoto mbalimbali za maisha, imejeruhika na kulagaiwa na watu, imejeruhika na kugeukwa na watu uliowategemea wamekuumiza. Oh, mwambie Bwana, nafsi yangu yamngoja Bwana, ninang'oa kila uchungu, ninang'oa kila mapando, ninang'oa kila discouragement kwenye nafsi ya huyo dada, kwenye nafsi ya huyo mama, kwenye nafsi ya huyo baba. Yale uliyoyatarajia ukuyaona, lakini hayakuzuii kusonga mbele, maana Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anakusubiri tu urudi mbele zake, useme niko mbele zako Bwana, nitengeneze kwa upya, niinue kwa upya. Oh, nafsi iliyoinama asubuhi ya leo tunainua, tunaisemesha inuke. Inuka nafsi uliokata tamaa, inuka nafsi uliokata tamaa, inuka nafsi uliojeruhika, nafsi ambayo inaona giza. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuamuru uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena kwa jina la Yesu. Oh, roho ya hekima haiwezi kukaa kwenye nafsi iliyozongwa zongwa na michongoma na miba. Tunang'oa, tunang'oa, tunateketeza michongoma ya magonjwa, michongoma ya kukata tamaa, kila spiriti za uharibifu, toka kwenye hiyo nafsi, toka kwenye hiyo nafsi, toka kwenye hiyo nafsi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Raba shanda raba koria, tunaondoa kila giza, kila giza kwenye nafsi, kila giza kwenye nafsi, kila giza kwenye nafsi litoke. Tunatamka nuru katika nafsi za watu wa Mungu, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo ikafukuze kila giza. Nafsi zetu zijazwe damu ya Yesu, nafsi zetu zijazwe mawazo ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Rama shanda rabo sekerianda riko robo shanda rabakora yenderebo sinda rabakora yenderebo sinda rabaseke orianda rabashanda rabakora yekerebo sinda rabasika rabakoria. Tunapangua pangua kila nguvu za giza kwenye nafsi. Toka, achia pepo wabaya, achia huyo binti pepo wabaya, achia huyo mama, achia huyo baba, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, roho ya uchungu, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapangua pangua nguvu za giza kwa damu ya Yesu kwenye hiyo nafsi, zimwachie.